Alitoka huko akiwa na 21 years. Bwana asifiwe. Na alikuwa anasema ati nyinyi wa Kristo mungejua kitu moja, we umeingia kwa Mungu usiwahi toka kwa Mungu. Akasema kwa shetani hakuna raha. Bwana asifiwe.
Amen.
Akasema kuna siku walikuwa naigizwa kwa ocean na waliingia kwa mdomo ya nyoka. Na sasa wakaambiwa msijaribu kuangalia macho. Bwana asifiwe.
Amen.
Na yeye alikuwa amefika kiwango hata alikuwa anaenda kwa shetani mwenyewe, anaongea na shetani. Sasa bila kujua hii shetani inawapeleka ndani ilikuwa ni hiyo shetani, ni huyo hiyo nyoka, ni huyo shetani. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini waliambiwa msijaribu kuangalia macho. Yeye aliangalia macho. Vile tu unaweza stuka kitu akaangalia macho. Lakini kuangalia macho kabisa akaona kumbe huyu ni shetani. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa kufanya hivyo akapewa punishment. Alipewa punishment kubwa, alifanya punishment kwa miaka 7. Bwana asifiwe. Kwa hiyo miaka 7 alikuwa anaumwa na hapa, anagojeka hii, analala hospitali, anagongwa na gari, anaumia mambo mengi sana juu tu ya kuangalia macho. Na sasa hivi anafanya hivi, anamtumikia vilivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Anaenda huko, anaingia kwa shetani, anapewa utaenda kufanya hii na hii, na anafanya kazi yake vizuri. Lakini ile tu hakuangalia macho, alipata punishment kubwa sana. Bwana asifiwe. Sasa alikuwa anasema huko kwa shetani hakuna siku kuna kucheka.
Amen.
Uko serious, ile kazi umepewa ufanye ukiwa serious na bado unapitia majaribu mingi sana. Bwana asifiwe. Sasa alikuwa anasema wewe umeingia kwa Mungu, shika Mungu na ushike Mungu vizuri.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akasema mpendane na usione mwenzio akibarikiwa ukasikia vibaya. Usione mvua ikinyesha kwa mchawi ukauliza kwa nini Mungu anafanya inyeshe kwa mchawi. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu anatupenda na upendo kubwa sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu nikarudi nikishikanisha na mhubiri mwingine, nisikia akihubiri akasema Mungu anatupenda zaidi ya hata hiyo kitu sijaisikia sikia hii wiki. Zaidi ya ati kuna nyuki, zaidi ya adui yako wenye wanakaa kama nyuki, wengi kama nyuki. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama unalindwa kusaidia wale wako kinyume nao zaidi ya nyuki. Si mnaona venye nyuki ziko wengi?
Yeah.
Na yeye anakuprotect kutoka adui wako zaidi ya hizo nyuki. Si mnaona hii Mungu anatupenda?
Zaidi.
Kwa hivyo ningeomba tushikilie Mungu na tukue maanani na tuweke Mungu maanani, tutembee na njia za ukweli. Bwana asifiwe. Washa tutembee katika hiyo roho tumefundishwa, tueje na njia ambayo zitafurahisha Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka kutoa apology ya msichana wangu. Pastor, nimepigwa simu kutoka nyumbani, kuna kijana wetu ako nyumbani, lakini ni ndugu ya bibi ya ndugu yangu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na anaishi kwetu. Nasikia jana usiku aligongwa na gari, amepatikana asubuhi kama amekufa, hata haikujulikana ni gari gani imemgonga. Kwa hivyo zidi kumtuweke kwa maombi. Baba awabariki na amtende mema.
Amen.